Lakini swali lako lingine ni kwamba nyie ndio mlioanzisha serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Ni kweli chama cha wananchi CUF hakuna chama ambacho kimepitia magumu ya CCM Tanzania kama chama cha wananchi CUF. Sisi ndio wa kwanza kuuawa watu wengi Zanzibar mwaka 2001. Lakini sisi ndio wa kwanza wakimbizi wengi wa kisiasa Tanzania kule Zanzibar ni wanachama wa chama cha wananchi CUF. Sisi ndio tuliokuwa tumezamishwa, watu wetu wamezamishwa baharini na jeshi la polisi wakati wa Benjamin Mkapa, wakazamishwa baharini, watu wakafa. Na kama mnakumbuka, mzee Mkapa aliwahi kujutia kwamba katika mambo ambayo anajutia kwenye kitabu chake kile kabla hajafa alisema ni mauaji ya Zanzibar ambayo niliyafanya mwaka 2001. Mauaji yale ndiyo yaliyopelekea kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Wakati huo Maalim Seif akiwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF na mwenyekiti wa chama akiwa Profesa Lipumba ambaye mpaka leo ndio mwenyekiti wa chama, ndio walioanzisha yale maridhiano ya Zanzibar, ndio tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Maalim Seif Sharif Hamad kutoka chama cha wananchi CUF akawa makamu wa kwanza wa rais. Na ni kwa sababu ya uvumilivu na ustahamilivu wa chama cha wananchi CUF ndio ulipelekea serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Sasa ukiniuliza swala la kujitoa unazungumzaje? Hao wanajitoa sijui, lakini mimi ninachoamini ni kwamba hawajui misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na kitu kama haukijui umekurupuka tu ukakichukua, sidhani kama unaweza ukakitendea haki. Kwa hiyo misingi ya serikali ya umoja wa kitaifa sisi CUF ndio tunaijua, ndio ilikuwa misingi yetu. Sisi ndio waanzilishi wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Lakini lengo kuu la ile serikali ya umoja wa kitaifa, lengo kuu ilikuwa ni kuondoa mazingira yale ya sintofahamu ya kila mwaka, kila uchaguzi watu wanakufa, wanauawa, watu wanakuwa wakimbizi kwenye nchi yao. Misingi yake ilikuwa ni ile kuridhiana, Wazanzibari wawe pamoja. Sasa unavyosema kwamba tunafahamu kweli kuna matatizo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. CCM bado hawataki kuendesha sawa sawa. Sisi hata sisi wakati wetu kama chama cha CUF tulikuwa tunazungumza, lakini sio swala la kukimbia muungano, ya kukimbia ule umoja wa serikali ya kitaifa. Inatakiwa muendelee kuzungumza. Kama watu wamekufa zaidi ya watu 100, 200 wameuawa, wengine wamekimbia, wengine hawajulikani waliko, wengine walikimbilia kwenye pango huko, lakini bado tukaingia kwenye umoja wa mataifa leo, tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini leo kwa sababu simple simple tu kwamba mmeshauriana wenzenu, siku na vitu wamevikataa, mnawaambia kwamba sisi tunavuja serikali ya umoja wa kitaifa au tunajitoa. Misingi ya CUF haikuwa kwa ajili ya chama, ilikuwa ni kwa ajili ya Zanzibari, kwamba tunahitaji Zanzibari yenye amani, Zanzibari yenye maelewano, Zanzibari yenye mshikamano. Kwa hiyo ndio maana haukusikia sisi tunatishia kujitoa. Pamoja kulikuwa na changamoto ndani wakati tunaongoza, tunashirikiana sisi CUF na CCM kule Zanzibar, haukusikia hata siku moja tunatishia kujitoa, kwa sababu tulikuwa tunaangalia misingi ya kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ni kwa ajili ya wananchi zaidi ya Wazanzibari na sio chama cha siasa. Sisi tulikuwa kama kiungo tu, kiunganishi, lakini lengo ni kuwatetea wananchi wa Zanzibar. Na kama unavyojua kwamba chama cha siasa kinatakiwa kifanye kila kinachowezekana kuhakikisha Tanzania ama Tanganyika na Zanzibar kote kunakuwa na amani na utulivu. Sasa mkijitoa, manake mnarudi kule kule mlikotoka. Kwamba kwa nini wanachama wenu wakati mwingine wanahama na nini, kuhamia CCM na nini. Kulikuwa na movie kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na serikali ya awamu ya tano ya hayati Magufuli, ya kushawishi wapinzani wengi waweze kuhama, kama sio wote waweze kuhama na nchi irudi kwenye misingi ya chama kimoja. Wimbi hilo hata mimi pia lilinikuta, nilishawishiwa sana wakati huo nikiwa mbunge, lakini sikuweza kuhama. Kwa hiyo huo ni utashi wa mtu kuhama chama, ni utashi wa mtu, kwa sababu hakuna fedha ambayo wanaweza wakakupa ikatosha fikra zako ambazo tunaamini kupitia fikra zako unaweza, Tanzania inaweza ikapata maendeleo makubwa. Mimi naamini kwenye fikra chanya na kupitia chama cha wananchi CUF Haki sawa kwa kila Mtanzania na itikadi yetu ya utajirisho kwamba tunahitaji kila Mtanzania anayepaswa kumiliki mali basi awe na uwezo wa kumiliki kile ambacho anapaswa kumiliki. Watanzania wale vizuri milo mitatu kwa siku. Sisi CUF tunahitaji Watanzania watoto wetu wote wasome bure, na ndio ilikuwa sera yetu ya kwanza kabisa miaka ya 2000 kwamba tukishika nchi kama chama cha wananchi CUF tutahakikisha kwamba Watanzania wanasoma bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Mwenyekiti wa chama wakati huo alikuwa anafanya kazi hiyo, alizunguka Tanzania mzima, Profesa Lipumba akiwaambia Watanzania kwamba CUF ikishika madaraka tutazunguka, tutahakikisha kwamba tunasomesha Watanzania wote bure. Na wakati ule kama mnakumbuka walitubeza, itawezekana vipi? Elimu bure itawezekana vipi? Lakini leo alipokuja Magufuli, kwa kuwa sera ameivamia, sio sera yake, sio sera yao CCM, ndio maana unaona kuna wameruhusu watu wanasoma, lakini bado kuna changamoto hivi kwa sababu haikuwa sera yao. Sasa kupitia sera ya utajirisho wa chama cha wananchi CUF tutakusanya rasilimali za nchi na kutumia kwa maslahi ya Watanzania. Tuna uchumi wa gesi Mtwara, Lindi, tuna gesi ya kutosha sana. Uchumi wa gesi leo hii ndio uchumi unaotawala dunia. Russia leo hii ameshindwa kupigwa na nchi zote za Ulaya na Marekani kwa sababu ya uchumi wa gesi. Ulaya mzima asilimia zaidi ya 40 mpaka 60 Russia ndio imesambaza gesi, inawauzia. Pamoja na vita vyote wanamwekea vikwazo na nini, lakini yeye ndio wanemtegemea kwa gesi. Bila gesi hali ya baridi ingekuwa ni hali ya hatari, watu wangekufa sana. Gesi inatoka Urusi imesambaa Ulaya kote. Sisi Tanzania Mtwara tuna gesi ya kutosha, Lindi tuna gesi ya kutosha. Nashangaa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya CCM mpaka leo haikamilishi mchakato wa gesi yetu ile kuifanya iweze kuwanufaisha Watanzania. Kama wangechukua sera ya Chama cha Wananchi CUF, gesi iliyopo Mtwara, iliyopo Lindi, LNG, liquefied natural gas, ile gesi ikauzwa sawa sawa kama inavyopaswa kuuza, Tanzania leo kila mtoto angesoma bure. Tanzania leo vyuo vikuu, kila mkoa kumekuwa na chuo kikuu. Tanzania leo kila Mtanzania angetibiwa bure hospitalini. Barabara zote za Tanzania kuanzia mitaani za TARURA mpaka barabara kuu zote za TANROADS zingewekwa lami Tanzania yote, kila wilaya. Leo hali imekuwa ni ngumu, nyewe ni mashuhuda. Ukitoka let's say pale pale Nachingwea kwenda Liwale haipitiki. Yaani leo wilaya kwa wilaya hazipitiki barabara, mvua zikinyesha hakuna barabara. Watanzania tuna gesi. Urusi imekuwa giant wa dunia kwa sababu ya kuuza gesi. Hakuna uchumi mwingine anaotegemea Urusi mkubwa zaidi ya gesi. Gesi ni chachu ya mbolea. Viwanda vya mbolea vingejengwa. Ukraine kabla ya vita, mbolea yote ya Afrika ilikuwa inatoka Ukraine. Sisi tuna gesi na kulikuwa na viwanda, kuna wazungu kama watatu walikuwa wanataka kujenga viwanda kule Mtwara vya mbolea kwa kutumia malighafi ya gesi. Serikali ya CCM haitaki. Pale Kilwa kulikuwa na kiwanda kinataka kujengwa kikubwa cha kuzalisha mbolea, kila aina ya mbolea kwa kutumia gesi. CCM haitaki kusaini. Huu si mwaka wa 15 sasa hivi. Pale Mtwara kulikuwa na mwekezaji pia anataka kujenga kiwanda cha gesi, kiwanda cha kutengeneza mbolea kwa kutumia gesi. Hawataki kumpa kibali pale Msanga Mkuu Mtwara. Gesi imejaa. Sera mbovu za Chama cha Mapinduzi ndio zinapelekea Watanzania kuwa maskini. Kwa hiyo sisi Chama cha Wananchi CUF tukishika madaraka tutatumia rasilimali gesi kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaishi vizuri, anakula vizuri, anatembelea gari zuri, anajenga nyumba mzuri, barabara zote zinajengwa, anasoma bure, anatibiwa bure, rasilimali za gesi, kwa sababu gesi kila Mtanzania atakuwa anapikia gesi CUF ikishika madaraka. Leo hii gesi ile inayotoka Mtwara, inayotoka kule Lindi, Songo Songo, gesi ya Songasi wamepewa watu wachache tu pale Masaki, viongozi wanaishi Masaki pale ndio wanapikia gesi ile. Na ile gesi kwa siku wanatumia kupikia, kwa taarifa za TPDC, ukipikia ile gesi asubuhi, mchana, jioni, gharama yake ni shilingi 600 tu. Gharama ni shilingi 600. Wanapika asubuhi vyakula vya aina 5, vyakula vya aina 10 kwa shilingi 600 pekee. Watanzania wengi wanaambiwa wasikate mikaa. Wauza mikaa huko Morogoro, Mtwara, maeneo mengine wakikata mkaa wanakuja kuuza wapate senti ya kula. Serikali ya CCM inawakamata na waweka ndani na wanyang'anye na pora mpaka baiskeli zao. Watu maskini kabisa.
Huku tuna gesi hawataki kuisambaza majumbani iweze kutumika kwa ajili ya kupikia. Wamesambaza Masaki kwa watu wachache tu wanaojuana juana pale. Wakati fulani nikiwa mbunge niliwaambia pale Mtwara kwamba gesi hii mnaitoa Mtwara mnaipeleka Dar es Salaam, alafu hamtaki kusambaza watu wapikie gesi. Tatizo lenu ni nini? Wakaniambia kwamba oh, mheshimiwa mbunge, tumetunza nyumba, tumepanga nyumba 110 pale Mtwara. Mpaka leo hizo nyumba 110 hazijulikani kama zimeunganishiwa gesi au la. Hiyo gesi tunapanga mipango ya kwenda kuuza, CCM wanapanga mipango ya kwenda kuuza gesi nje ya nchi. Uganda, kwenye taarifa zao za kamati za TPDC wanaenda kuuza si Kenya. Nikawauliza, sasa mnaenda kuuza Uganda au Kenya wakati wa Tanzania hapa ni wengi kuliko Waganda? Manake kila Mtanzania akiunganishiwa gesi ndani ya nyumba akawa anapikia gesi, tungeacha matumizi ya mkaa. Gesi ni nishati ambayo haichafui mazingira, lakini nishati nafuu kama serikali itachakata ile gesi, na uwezo wa kuchakata tunao. Kama tumejenga bwawa la Mwalimu Nyerere kwa trilioni 7, trilioni ngapi huko, tunashindwaje sisi kujenga mtambo wa kusambaza gesi? Mabomba tu inawezekana, kwa sababu wananchi wanakuwa wanalipa kila mwezi. Kama unavyoona maji kila mwezi, kila Mtanzania, kila nyumba iliyofungwa bomba la maji hapa Dar es Salaam, hapa Duwasa, Sudawasco na nani, kila mtu analipa maji. Uongo kweli? Wote wanalipa. Na gesi hivyo. Sasa wewe utashinda kulipa shilingi 600 kwa siku? Watanzania wananunua mkaa kwa siku, wanapika asubuhi, mchana, jioni, shilingi 3000 mkaa. Tena hiyo ni mikoani. Hapa Dar es Salaam sijui gharama ya mkaa ni kiasi gani kwa siku. Gesi ni shilingi 600. Serikali ya CCM kupitia kampuni yake, shirika lake TPDC wamewasambazia watu wachache wanatumia kwa shilingi 600 kwa siku. Taarifa za waziri wakati ule na taarifa za TPDC zenyewe. Sasa huu ni kukosa mipango kazi, ni kukosa kupanga sawa sawa. Na wazungu wanasema failure to plan is planning to fail, kwamba ukishindwa kupanga maana yake umepanga kufeli. Kama CCM wangepanga sawa sawa, Tanzania wote wangekuwa wanapikia gesi inatoka Mtwara na Lindi, na gesi tunayo nyingi, tungeuza gesi Afrika Mashariki hii, tusingekuwa na shida ya umeme. Leo umeme kila sekunde umeme unakatika. Dar es Salaam jana nimelala usiku umeme umekatika mara 7. Kila kile joto lenyewe limezidi. Dar es Salaam sasa hivi joto ni asilimia ni centigrade 32, 33, 34, ni joto kali sana. Kama feni haizunguki maana hata kulala hulali. Jana mimi nimeamka mara 7 nakaa na nini mpaka natoka nje huku najipepea usiku. Umeme unakatika. Hatuna sababu hata moja ya kukatika kwa umeme Tanzania kama CCM ingekuwa makini. Gesi tunayo ya kutosha, umeme wa gesi unaweza. Nilikuwa nasikiza taarifa moja, Uingereza wamesherehekea miaka 100 umeme kuto kukatika, umeme wa gesi. China wamesherehekea miaka 100 kuto kukatika umeme, yani miaka 100 umeme haujakatika kwa sababu wanatumia umeme wa gesi. Tanzania tuna gesi, CCM wanashindwa kuitumia. Sasa mimi nasema kwamba CCM imefika wakati wajitafakari. Wajitafakari kwamba kama kweli wanapaswa kuendelea kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tuna rasilimali hizi zimejaa. Na sisi kama CUF tunaamini kwenye sera ya utajirisho wa kila Mtanzania kupitia gesi, rasilimali gesi, Watanzania wote wataondokana na umaskini.